Yamesemwa. Leo mimi nataka kujielekeza kwenye hali tulionayo sasa hivi na mwelekeo wa baadaye. Ndugu zangu wote mnajua kwamba kwa kipindi cha miaka miwili sasa ulimwengu umekumbwa na janga la maradhi ya uviko 19 au COVID-19. Na janga lile limeleta mambo mengi, limerudisha mambo mengi nyuma ambayo tayari ulimwengu waliishayafikia, lakini kutokana na janga hilo tumerudi nyuma. Kiuchumi dunia nzima imerudi nyuma na nchi zetu hizi za uwezo wa chini zimerudi nyuma zaidi. Kwa upande wetu tushukuru maamuzi tuliyoyachukua ya kutokufungiana wakati wa wimbi la kwanza na la pili na la tatu la COVID, wimbi ambalo limeturudisha nyuma kiuchumi, lakini hatukurudi kiasi kikubwa kama majirani zetu. Lakini ukichukulia kwa ujumla duniani, dunia imerudi nyuma kiuchumi kiasi kikubwa. Lakini wimbi hili pia linaleta mageuzi, kutakuwa na mageuzi ya kiuchumi baada ya wimbi la COVID kumalizika. Na wimbi hili tumeanza kuona sasa hivi ishara kwamba ukizunguka duniani unakuta kwamba mazao ambayo Tanzania tulikuwa tunalima na tunasema mazao ya chakula, si mazao ya biashara, sasa ndiyo mazao ya biashara. Ukizunguka duniani unakuta mchele, mboga mboga na mambo mengine, nyama na mambo mengine vinavyozalishwa Tanzania sasa vinatakiwa au vinaliwa katika maeneo mengine ya ulimwengu. Na kwa maana hiyo kuna soko kubwa sana la mambo hayo, bidhaa hizo, bidhaa za chakula, mboga mboga, vitoweo na mambo kama hayo. Na yasema haya kuonesha fursa iliyotolewa na kuwepo kwa janga la uviko 19 na kazi yetu inayotukabili mbele wanawake. Fursa hiyo itatufaidisha sana wanawake kama kweli tukisimama na tukisema kwamba wanawake na maendeleo, tufanye kazi, tusonge mbele. Kuna fursa kubwa sana. Lakini eneo la pili la mabadiliko haya ambalo kiasi kidogo limechagizwa pia na uwepo wa vita hii ya Ukraine na Russia ni eneo la kupanda kwa bei za mafuta. Mafuta yanapanda bei mno, na jinsi mafuta yanavyopanda bei, Tanzania hatutonusurika. Bidhaa zote zitapanda bei, nauli zitapanda bei, kila kitu kitapanda, thamani ya kila kitu itapanda kwa sababu mafuta yanapanda bei. Tumeanza kusikia minong'ono huko, maisha yanakuwa magumu, sijui kila kitu kinapanda bei, ni hao viongozi wetu tulio nao hawana baraka, hawana nini. Si baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu inavyokwenda. Mafuta yanapanda bei duniani na bidhaa zote zitapanda bei. Lakini eneo jengine ni eneo la mahusiano na utu katika kuendesha dunia yetu hii. Mwongozo wa kimataifa unasema kwamba katika safari yetu ya maendeleo asiachwe mtu nyuma, mwenye nguvu amshike mkono aso nguvu, twende mbele. Lakini janga hili la uviko 19, hata wale wenye nguvu, nguvu zao zimepungua. Kwa hiyo ile kushikana mikono nayo itapungua, na tumeanza kuona hayo. Tayari mataifa makubwa yanaanza kuachia mikono na kuja na mtindo mwingine wa misaada. Lakini mwingine anasema hakuna msaada, tufanye biashara, wewe upate na mimi nipate. Kwa hiyo yale mambo ya kaka ngaie, mjomba nigaie, nani nigaie, hayapo ndugu zangu. Inabidi tufunge mikanda, tushikane sisi wenyewe, tuone maeneo gani yanatupa faida, tusimame tuyafanyie kazi ili tuweze kujenga chumi zetu. Katika kupungua nguvu kwa uchumi ndani ya dunia, utekelezaji wa maendeleo endelevu yale 17 na wenyewe unakwenda kulegalega. Tuliambiwa lengo letu ikifika mwaka 2030 mambo mengi yawe tumeyafikia, lakini kidunia hatutayafikia.
Mambo mengi yanakwenda kulegalega. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tulikuwa tunatiwa nguvu na wenzetu katika kutekeleza malengo haya 17, ile nguvu inakwenda kupungua. Kwa hiyo hapo napo tunatakiwa kusimama wenyewe. Kwa ndugu zangu, nayasema yote haya ili mjue hali tulionayo sasa na mategemeo ya maisha hapo baadaye, na wajibu na kazi kubwa tulionao jamii ya Kitanzania, hasa wanawake, katika kufanya kazi na kuhakikisha mataifa yetu au taifa letu haliporomoki. Ndugu zangu, pamoja na changamoto hizo zilizoletwa na maradhi haya, lakini nataka niwaambie kwamba kazi mbele yetu ni kukabiliana na mabadiliko yanayokuja, lakini kuna hatua kadhaa ambazo tayari serikali zenu tumeanza kuchukua. Serikali zenu tumeanza, kama ilivyosemwa hapa, kujipanga katika mipango ya miaka 5 inayokuja. Tumeanza kujipanga kiuchumi na mikakati kadhaa ambayo inakwenda kusaidia jamii ya Watanzania, wanawake na wanaume, kuwasogeza mbele kiuchumi. Lakini hususan kwa wanawake, Dr. Hussein amesema hapa kwamba yeye anajipanga kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa msaada wote kiuchumi, kijamii na kuongeza wanawake katika nafasi za kufanya maamuzi. Lakini kwa ujumla ni kwamba mambo mengi yamefanyika, lakini tunavyokwenda mbele tunaambiwa kwamba ili kujenga uchumi mambo matatu manne ni muhimu zaidi. La kwanza ni watu kuwa na ardhi, lakini pia nguvu kazi, mtaji na pengine kuongeza wanawake katika nafasi za maamuzi. Sasa katika hilo serikali zenu tumelifanyia kazi suala la umiliki wa ardhi kwa wanawake. Na juzi juzi hapa nimesikia makongamano Zanzibar wakizungumzia umiliki wa ardhi na kumilikisha ardhi kwa wanawake. Lakini kwa kule Tanzania bara, kama mnavyojua, kulikuwa na sheria ya kumilikisha ardhi kwa wanawake, sheria namba 5 ya mwaka 99, ambapo kifungu cha 21 kinawezesha wanawake kumiliki ardhi bila ubaguzi wowote. Kutokana na hatua hiyo pamoja na jitihada nyingine, umiliki wa ardhi kwa wanawake uliongezeka kutoka 9% mwaka 2014 hadi 25, 25% mwaka 2017, na hapa tulipofika bila shaka itakuwa imeongezeka. Lakini la pili tulilofanya, kama ilivyosemwa hapa na mnavyokumbuka vyema, kwamba mwezi Disemba mwaka 2021, mwaka jana, nilifanya uzinduzi rasmi wa kamati ya kitaifa utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa au Generation Equality pale Dodoma. Na niliwaeleza kuwa nilikubali kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo la pili kuhusu haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake, ambapo eneo hili linahimiza pamoja na mambo mengine kumkomboa mwanamke kutoka katika uchumi usio rasmi kwenda kwenye uchumi ulio rasmi. Tunaposema uchumi usio rasmi, tunajua kwamba wanawake wengi wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambazo hazipo kisheria, hazina kanuni, hazina chochote. Tunakwenda kurasimisha sekta hii, na sio kwa wanawake peke yake. Kama mmetusikia, tumeanza na kurasimisha informal sector au sekta isiyo rasmi ya wafanya biashara ndogo ndogo kwa jina maarufu kama machinga. Na machinga kuna wanawake, kuna wanaume. Tunakwenda na hatua za kurasimisha machinga, bodaboda, mama ntilie na biashara nyingine ndogo ndogo ili kuwafanya wawe rasmi, wasimamiwe kisera, kisheria na mambo mengine yote ndani ya serikali.